Ehe. Aujua Muhammad?
Simjui.
Yesu anasema yeye ataenda. Baada ya kuenda hatutawezi kutuacha yatima, labda anatuachie na mtu mmoja ile atakuja baada yake, na mtu ile ndio atakaa na sisi milele. Ha? Tusoma Biblia kidogo. Yohana 16 tuanza 14. Yohana 14, 14, 16. Nadhani ndio hapa. Utasaidia kusoma?
Wapi hapo?
14, 16 hapa.
14
14 hapa, 16.
au 14:16
Ndio.
inasema hivi: nami
Ndio.
nitawaomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Ndio. Mwingine ndio. Hata milele ndio.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
Kumpokea ndio.
kwa kuwa haumwoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu,
Amtambue ndio. Ndio. Ndio.
naye atakuwa ndani yenu. Nifika hapo.
Nafika hapa ndani yenu ndio. Sitawaacha ya ndio.
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Ndio.
Bado kitambo kidogo, na ulimwengu hauoni tena,
Haniona tena.
bali nyinyi
Bali nyinyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, nyinyi nanyi mtakuwa hai.
mnaniona, ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
Sawa. Yesu ndio alisema mambo ile. Anasema nitaenda, lakini nitaomba Baba atawaletea msaidizi mwingine. Sawa? Ule msaidizi mwingine ile njoo sasa itabidi tumujue. Twende kwa Waefeso, msaidizi mwingine. Wa Korinto, siende mbali hivi. Waefeso uko wapi? Wala Waefeso 13, 12, tafuta 13 hapa hapa chini hapa. 1:13 Waefeso.
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu.
Ndiyo mwenu, ndiyo
Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye Mtakatifu.
yeye, ndiyo muhuri aliye mtakatifu. Anasema kotia muhuri na Roho yule wa ahadi aliye takatifu. Sio hivi? Twende.
Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Ndiye aliye arabuni urisi wetu. Yesu anasema sitawaacha yatima, lazima niwaacha na mutu, yani urisi ile atanirisi. Sio hivyo? Anasema tena muhuri ya ahadi aliye takatifu ndiyo aliye Arabuni. Arabuni ni wapi? Arabuni ni wapi?
Sijui mimi.
Arabuni. Arabuni ni Arabia Saudia. Sio hivyo? Ndo Arabuni. Sasa mtume gani njo anatoka Arabuni? Ule Mungu anaweka uhuri, yani Ya ahadi ile Yesu anatuahadia pale kwa Mathayo 16, 14, 16. Yesu anatuahadia, ni ahadi ile ndio sasa inakuwa ile. Ni Roho uli aliye takatifu ndiye aliye arabuni. Unaelewa?
Ya urithi wetu.
Ya urizi wote. Urizi ile Yesu anatuahadi pale. Yaani mtume mmoja ile anatoka Arabuni ni Muhammad. Mtume wa Islam. Iko ndani ya Biblia. Najua nini amufate maneno ya Yesu? Momorisi huyu mtume ile Muhammad. Mnaona kama tunafuata Biblia kweli kweli, sisi zote tunakuwa Waislamu. Nikwambia kitu moja hapa. Yesu anasema nini? Mathayo 4:10. Soma hapa tusikia Yesu anasema nini? Mathayo 4:10 hapa. Mathayo 4:10.
Ndipo Yesu
Alipomwambia ndiyo
alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye,
Shetani, ndiyo Mungu wako umwabudu yeye peke yake. Usujudu Bwana Mungu wako ndio nini? Usujudu Bwana Mungu wako ndio nini?
kumwabudu.
Kusujudu ni kwanza ni nini? Yesu anasema imeandikwa ndani ya Biblia, ndani ya kitabu hii, omwabudu, omusujudia Bwana Mungu wako, omwabudu yeye peke yake. Kusujudu. Kusujudu nini? Kusujudu ni kuweka uso chini kama Waislamu wanafanyaka msikitini. Siku moja wanaisha ingia msikitini, nitakupeleka msikitini, utaona gisi Waislamu wanasali, wanafanya hivi, njoo kusujudu hivi, kuweka uso chini,
Bado. Hiyo ni kusujudu.
kusujudu na kuabudu tena Yesu. Kama waandika wa usujudu, tunasema kusujudu ndio kuabudu, lakini anasema usujudu tena umwabudu yeye peke yake, peke yake. Unasikia? Yaani Yesu anatufundisha tuabudu, tusujudu kwanza, tuabudu Mungu peke yake. Naelewa? Peke yake. Twende sasa Yohana 13 17 3 3 ndio hii 17:3. Na uzima ya milele ndio huyu.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Kama 10 hapana, hapa hapa 3 hapa pate rangi ile. Na uzima ya milele ndio huyu,
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
ndiyo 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 ulimtuma. Sasa Yesu pale anasema umwabudu yeye Mungu peke yake, na kati ya uzima ya milele pia anasema nakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli tena na Yesu Kristo uliyemtuma. Maana Mungu ni peke yake. Kama wanasema peke yake, hana baba, hana mama, hana mtoto, hana chochote, na Yesu Kristo aliyemtuma. Twende 6. 6 hapa.
Sita.
Ndiyo
Jina lako
minaisha wazihirishia
nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
ulinipa. Ndiyo, ndiyo,
Walikuwa wako, ukanipa mimi,
aha, ndiyo,
na neno lako wamelishika.
ndiyo, ndiyo,
Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako.
kwako, ndiyo, sawa. Jina ya Mungu ile anapatia Yesu kuja kutudhihirishia ni jina gani? Jina ya Mungu ile Mungu anampatia Yesu akuja kutudhihirishia jina gani?
Sijui mimi.
Eh?
Jina ya Mungu unaijua?
Si ni Mungu tu.
Hakuna. Mungu niko kama wewe, jina yako ni kama ni mwanaume, kama ni baba, kama ni dereva, vile tu, lakini sio jina.
Eh, eh, eh,
Hii ni kama title, kama qualification.
eh.
Hey, sio jina ile.
Itakuwa gani?
Hii jina ile bado leo hatujua jina ile.
Eh, mm,
Lakini Yesu saa ile alikuwa kwa msalaba, sijue kama gisi wanasema, lakini sio kweli. Yesu alikuwa kwa msalaba, anaita Mungu wake.
eh, eh.
Twende hapa na Mathayo. Mathayo ngapi? Mathayo 26 minazani, acha tuona. Mathayo 26, no 27:45. Hapa 27:45.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi hata saa 9.
Ndiyo, juu ya nchi zote. Ndiyo,
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, Eloi, Eloi lama sabakthani, yaani Mungu wangu.
ndiyo, akasema ndiyo, Eloi, Eloi lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Yesu anaita Mungu wake, anasema Mungu wangu, Mungu wangu, Eloi, Eloi lama sabaktani. Hata pale ndani ya Agano la Kale anasema nini?
Mm,
Mimi ni Elohim, Elohim, jina langu ni Elohim, yani Elo. Unaona wanasema Elahim.
mm, mm.
Hapa hata sisi tunasoma Eloi, lakini ni Elai, Elai, maana Mungu wangu. Hata sisi Islam kama tunataka kuita Mungu tunasema Eloi, Elohi. Ndio unasikia hapa sasa Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ndio jina la Mungu la kweli, lazima kila mtu ajua jina ile. Na kama unashika jina ya Mungu mwanaabudu na naye, njo Mungu atakusaidia na kitu chochote unataka. Lakini kama unashika njia nyingine kama hii ya Yesu, Yesu anasema itafika. Twende na Yohana 7:21. Tusikia Yohana jinsi Yesu anasema juu ya jina yake. Yohana 7:21, 25. Tafuta hapo hapo tu. Hapo hapo tu. 25 hapa, na tafuta 21 hapa hapo tu. Utapata iko.
21 inasema, Yesu akajibu akawaambia, mimi nilitenda kazi moja, nanyi.
Ndio. Ndio. Ehe. Au minadanganya? Ni Mathayo.
Yesu 21, umesema 7:20,
21 ndio. 7 21 ndio.
nasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, mimi nilitenda kazi moja, nanyi nyote mnaistaajabia. Musa aliwapa Torati, hawa si
No, ni Mathayo. Napata hapa kwa Mathayo. Ni Mathayo 21:7. 27 21. 28 21. Naona inapaswa kuwa hapa. 20 na ngapi hapa? 20 na ngapi hapa?
7:20 iko huku,
Na moja. 21. Inapaswa kuwa hapa chini hapa.
21 iko hapo. Si kila mtu aambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba aliye mbinguni.
Ndio. Falme. Ndio. Ndio.
22.
Acha tusikie hiyo kwanza. Yesu anasema sio kila mtu anasema Bwana Bwana, yani Yesu Yesu njoo ataingia ufalme ya mbinguni. Twende sasa. Wengi
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako na kwa jina
ile ndio kwa jina lako la kwa jina lako kutoa pepo na kwa jina lako
kutoa pepo na kwa jina kufanya miujiza mingi?
mingi, ndio. Ndipo
Nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe.
ndio ndio ndio
Ondokeni kwangu, nanyi mtendao maovu.
mwaovu. Naona Yesu anasema, yani utasema siku ile tunasema Bwana Bwana, tunatoa pepo kwa jina yako, tunafanya unabii kwa jina yako, tunaomba kwa jina yako, lakini yeye atasema ondekeni, mimi siwajua kamwe, wafanya maovu. Hiyo yani yote ile ni maovu tu. Lazima tujua jina ya Mungu ya kweli. Sasa kwetu Yesu ni nani? Kwetu Yesu ni nani? Kwetu Waislamu 61, inaona usiku inaingia, lakini 63, 62, 61, 6. Soma hapa kidogo.
Hii nitajuana nayo kweli?
Hamna shida yoyote, usiogopa. Hapa sita ni Kiswahili tu.
Na wakumbushi aliposema Nabii
Ndio, ndio, Isa kwetu ni Yesu,
Isa bin Mariam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume Mwenyezi Mungu kwenu,
Mariam. Ndio, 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 Mungu kwenu. Ndio,
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Torah, na kutoa habari njema ya mtume
ndio, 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 kuja nyuma yangu, jia nyuma, ndio,
atakayejia nyuma yangu. Jina lake litakuwa Ahmed, Muhammad.
Ahmad au Muhammad, ndio,
Na maana ya majina mawili yote haya ni moja.
ni moja
Maana yake mwenye kushauriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri, na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri.
basi, vizuri kabisa,
Lakini alipowajia kwa hoja zilizo wazi, walisema, huu ni udanganyifu ulio dhahiri.
ndio dhahiri. Hii kama leo hata kama ninakuombea mambo ya Muhammad, wanasema jameni, sisi hatumjue, hii ni uongo tu. Yesu anasema pale, kwa hii tunasoma pale 14, Yohana 14:16, anasema nini? Hamutamupokee. Mutasikia mambo yake yote, lakini hamutamupokea kabisa. Na atachukua maneno yangu. Hii bado hatusoma juu iko kwa 7, 16:7, anasema atachukua maneno yangu njoo atawafundisha. Kama hapa ndani ya Biblia Yesu anasema nini? Luka, hamutapokea kabisa, mutasema ni yote ni uongo tu. Luka, hii ni ya mwisho juu siku inaisha ingia, hata mimi siwezi kuona hapa. Luka, Marko, Luka 3:11. 2 3:11. Soma hapa tusikia ya mwisho hapa.
Luka
3:11. Soma.
akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo.
Ndio, ndio, hivyo hivyo. Unaelewa? Inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Anasema mimi niko na kanzo mbili, nikupatia moja.
Mbili.
Unasemaje? Nikupe kanzo moja.
Kama uko na kanzu mbili na mimi sina.
Daha, nikupatia. Na hivyo hivyo kama niko na chakula nikupatia, kanzo iko nikupatia.
Hapana.
Jua nini? Yesu ndio anasema mwenye kanzu mbili apatia mwenye hana. Unaelewa?
Eh,
Hivyo Yesu anasema hamutapokea, hamutampokea kabisa.
mm,
Juu mambo yake iko tofauti kabisa na hii inakuja kwa wazungu. Yaani kama Yesu anasema hivi, mnakubali, nimekupatia kanzu mnavaa, huko anatembea nazo, utasema nini?
mm,
Watu watasema nini?
eh,
Huyu ni Muislamu. Hey, Yesu anatufundisha tukua Muislamu. Wala ndio hii. Yesu anatufundisha tukua Muislamu. Yesu iko ndugu yetu Muislamu. Iko naomba, anasujudu. Anasujudu kabisa juu wakati haiko kama wakati iko nitakuonesha jinsi Yesu anaomba, iko na sujudu. Anaomba ndani ya hekalu na sinagoge.
mm,
Sinagoge ni msikiti, hekalu ni msikiti. Unasikia? Wakati ya Yesu hakuna kanisa kabisa. Hakuna mtu anajua kama kuna kanisa itakuja. Unaelewa?
naelewa.
Ndio hivyo. Yaani mimi ninakuja kukuwafikisheni hii mara ya pili ndio mimi nakutana na ndugu yetu ile. Sio hivyo? Siku nyingine na nani pale, lakini anaenda anaisha shahidilia. Naombeni na nyinyi pia Mungu anawaongoza na mnakuwa Muislamu. Naombeni tu, mimi siwaambie mkuwa Muislamu, lakini maamuzi ni yenu.
Ni kweli.
Mungu atawaongoza juu hata kama utafanya aje, utasema aje, Mungu ndio anaongoza mtu. Sio kumchukua na nguvu. Juu Islam hata ndani ya Qur'an hapa nitakusomesha siku moja, anasema hakuna kulazimisha ndani ya dini.
Mm,
Kuchukua kuja Muislamu na nguvu, hivi, hii hakuna.
mm,
Roho yako njoo utakuja na Mungu ataongoza, njoo utakuwa Muislamu. Ninaona tunashimama hapa.
mm,
Ninashukuru sana na siku nyingine Mungu awabariki.
Sawa, asante.
Asante. Jina ni nani unasema?
Mimi naitwa Waweru.
Nipe namba yako. Niko na group ya WhatsApp ile nawekaka wa rafiki yangu ndani, kama wako na swali ya dini ya nini yote wanapasha kuniuliza, na hapo hapo tunaisha juana.
Mm, sawa.
Hapa vile. Jina yangu ni Hussein, utasajili namba iko inapita.
Oh, nimezima kidogo.
Imeisha zima. Hamna shida. Mimi nataka kupatia yangu lakini hamna shida.
Kwani nimezima.
Nasema nisajili jina gani?
Waweru.
Wero. Okay. Dini ni Kristo.
Mm?
Uwe ni Kristo.
Eh,
Kristo. Okay, sawa, tuko pamoja.
sawa.
Nakimbia msikitini kwanza.
Sawa.
Asante.